Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu hii, channel pendwa kabisa, channel ambayo inakufundisha wewe vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo vitakufundisha wewe katika maisha yako ya mahusiano jamani. Kuna vitu vingine ambavyo watu wengi havitambui na wala hatuvijui, lakini kupitia channel yetu hii utakuwa unajua vitu vingi sana ambavyo wewe utakuwa na faida navyo. Vitu vizuri jamani, mpenzi mtazamaji, vitu vitakusaidia wewe. Pointi yangu ya leo, mada yangu hii ya leo inasema epuka makosa haya unaponyonya uume wa mwanaume wako. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuepukana navyo mpenzi mtazamaji, ili mradi usifanye kosa. Utakapokuwa na mambo haya, utakapoyafanya utafanya makosa sana kwa mpenzi wako au mume wako. Kwa hiyo unapaswa kabisa au ni vyema zaidi ukaepukana na mambo kama haya. Kosa la kwanza kabisa la kuepukana nalo, kunyonya uume vibaya. Jamani, kuna kipindi unanyonya tu uume wa mwanamume wako, basi tu umnyonye tu, sikasha kwamba umnyonye, basi unafanya tu. Hapana, mapenzi hayako hivyo. Umeamua kumnyonya mwanaume wako, mnyonye kwa moyo wako mmoja. Shika vizuri uume wa mwanaume wako, unyonye kwa utaratibu zaidi, unyonye kwa ufanisi zaidi, ili mradi mwanaume wako aenjoy na asikie raha, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya kitu kama hiki ili mradi mwanaume wako arizike na afurahie na aenjoy unapofanya kile kitu, kwa sababu usipofanya vile kwa ufanisi zaidi ataona kama vile unafanya tu ili mradi. Haitakiwi katika mahusiano. Japokuwa watu wengi siku hizi wanaenda mapenzi kibiashara, lakini hapana, hakuna mapenzi ya biashara jamani. Mapenzi ni raha. Ukishaingia kwenye mapenzi ujue pale nimeingia katika raha ya kupeana mimi na mwenzangu, tutaenjoy, tutafurahia na mambo mengine yataendelea. Kila mmoja atasikia raha. Pointi nyingine ambayo nitakiwa kufanya, epuka kung'ata meno mara kwa mara. Unapong'ata ule uume meno mara kwa mara, jamani, utamuumiza mwenzio, utamchubua, utatoa vidonda. Kwa nini umfanyie mwenzio hivyo jamani? Kama hutaki kitu si uache, kwani kuna ulazima? Hakuna ulazima wa kufanya hivyo mpaka mwenzio ajute kwa nini nimefanya hivi. Hapana, ile nyama ni laini. Kama ile nyama ni laini, utakuwa uende nayo kiutaratibu sana, unatakiwa uende nayo kwa ufanisi zaidi. Kwa jitahidi mara kwa mara kufanya kitu kama hiko, ili mradi mambo yawe kuwa mazuri kabisa, mpenzi mtazamaji. Kwa jitahidi kufanya hivi ili mradi uepukane na mambo mabaya ambayo yatatokea katika kunyonya uume wa mume wako. Ishara nyingine au pointi nyingine jamani, kuonea uume kinyaa unaponyonya. Unaponyonya haupaswi kuonea mwanaume kinyaa. Unaambiwa mwana kutafuta mwana kuyapata. Umempenda, nyonya. Mnyonye mume wako kwa ufanisi zaidi. Mnyonye vizuri jamani, asikie raha. Pale jamani, mapenzi ni raha, mapenzi ni matamu, mapenzi ni mazuri. Lakini kama utaamua kufanya kile ambacho wewe unataka kukifanya, tayari umeshaingia katika maagano, katika makubaliano, fanya kwa sababu si umeshaingia. Sio bora unataka pesa tu, hapana, tukupe na mapenzi. Mpe mwenzio mapenzi mazuri, mpe mwenzio mashamsham, matashti jamani, ili enjoy na afurahie jamani mpenzi. Mambo mazuri hayataki haraka jamani. Taratibu kwa ufanisi zaidi, mwenyewe anaenjoy na anasikia raha, unamnyonya vizuri. Ni vitu vya kuepukana navyo. Epuka makosa haya jamani, usikubali kumuumiza mwenzio, usikubali kumuonea kinyaa mwenzio katika kunyonya uume wake. Pointi nyingine kabisa, kupoteza hamu ya kufanya lile tendo. Kupoteza hamu, hicho kitu ni cha kuepuka nacho. Epuka sana kupoteza hamu ya kumnyonya mwanaume wako.
Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa mbunifu, epuka kufanya hivi na hivi. Vile vitu unavyoona vibaya vitamkosti mume wako katika kwenye uume wake, achana navyo, fanya vile ambavyo vitampendezeshea na kumfurahisha. Ata enjoy, atafurahi, atasikia raha, ataburudika. Hebu jitahidi kufanya kitu kama hiko, ili mradi mapenzi yaende kuwa mazuri, kila mmoja arizike na enjoy na afurahi. Asanteni sana ndugu zangu, mtakuwa mmenisikiliza, mmewafundisha vingi, mmenisikiza kwa umakini zaidi. Naitwa Glory na.